Kauli ya mkuu wa kitengo cha habari cha Azam FC Zaka Zakazi imechukuliwa kama dongo, lakini pia kama elimu kwa jamii ambayo pengine ilikuwa ikiwaza tofauti kuhusiana na sakata la Prince Dube kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali akiwa na klabu yake ya Young Africans. Ikumbukwe tu kwamba Prince Dube alijiunga na Yanga akitokea Azam, lakini kulikuwa na msuguano mkubwa sana kutokana na kile ambacho kilikuwa kinadaiwa kama ulipizaji wa kisasi baada ya Azam kuweza kumchukua Faisal Salum, lakini wao wakaamua walipize kisasi, lakini pia walivunja benki kuweza kumsajili Prince Mpumelelo Dube. Lakini kipindi kile ambacho alikuwa anachukuliwa alikuwa ni mtu wa moto sana na alikuwa ni mtu ambaye naweza nikasema ni tegemezi katika klabu ya Azam. Kwa hiyo ilikuwa ni pigo kubwa, lakini pia kulikuwa na mvutano wa hapa na pale, lakini ndio hivyo, pesa ilichukua mkondo wake. So Zaka Zakazi akizungumzia sakata hilo anasema kwamba Prince sasa hivi ni mtu ambaye anatakiwa kuwa naye karibu na kumshauri, lakini pia Yanga wasifanye haraka kuweza kumwacha kwa sababu hata Azam alipokuwa Azam aliweza kuwa na kipindi kigumu, lakini baadaye alikaa vizuri na kuendelea kuperform vizuri. Kwa hiyo walichokifanya, anasema kwamba tulimuongezea tu mkataba na tulimpandishia pia na mshahara, ingawa aliweza kumaliza msimu akiwa na goli 2 pekee. Kwa hiyo ni ujasiri wa namna gani ambao tumeufanya. Kwa hiyo mimi ninachowashauri Yanga, wamuongezee mkataba, lakini pia wamuongezee mshahara ambao anaweza akautaka yeye. So kwa akili za kawaida, kwa mashabiki wa Yanga naona kama wamechoka hivi, wameona kama michorano mingi, huyu mshikaji inabidi atupishe kwa sababu wana vibarua vigumu sana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kuendelea kumwamini mchezaji kama Prince Dube ni kupoteza muda. Kwa hiyo sakata ni zito kweli kweli. Sasa sijajua Yanga wao wameplani nini, lakini nafikiri dirisha linalofuata la usajili inabidi kuna kitu kifanyike kuweza kurekebisha hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Endapo jamaa hatojirekebisha ama hatobadilika kwenye huu mwenendo wake ambao anakwenda nao. Una maoni gani?